Asifiwe.
Amina.
Haleluya. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, siku njema, sikukuu ya watoto wetu. Makofi mengi kwa Mungu wetu kwa ajili ya watoto wetu. Amina, amina. Watoto wetu wanapendeza,
Wanapendeza.
wanang'ara, wangali.
Wanang'ara.
Utukufu kwa Mungu, tumpigie Mungu makofi mengi mengi mengi. Hakika yeye ni yote zaidi ya yote. Bila Mungu, bila Yesu, sisi hatuwezi chochote. Mungu wa mbinguni abariki. Somo, kichwa cha somo, tuwalee watoto katika njia iwapasayo. Haleluya. Kama watoto, sio watoto hao wadogo tu, watoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 18. Amina. Lakini kuna wengine wanaona wakishakuwa kuanzia miaka 15 mpaka 18 wanaona wameshakuwa. Hapana, wewe ni kijana, unahitaji kuelekezwa, unahitaji kufundishwa, bado wewe ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwafundishe watoto wetu, vijana wetu malezi ambayo ni mema, mafundisho ambayo ni mazuri ya kumtumikia Mungu. Malezi mazuri na mafundisho mazuri yanaleta kubwa, yanawasaidia watoto katika maisha yao. Watoto wetu tunawapenda, lakini tuwe na kiasi katika upendo huo tunaowapenda. Tuwe na kiasi, watoto wetu tunawapenda sana sana sana, lakini katika upendo huo tunaowapenda tuwe na kiasi. Kwa nini nasema tuwe na kiasi? Sio kusema kwamba mtoto umpendi, mtoto unampenda, lakini ule upendo ukipitiliza ule, yani kudeka kukipitiliza, mtoto anaharibikiwa. Wapendwa, tuwalee watoto lakini tuwe na kiasi. Watoto wetu ni zawadi kutoka kwa Mungu na ni baraka pia aliyotupatia Mwenyezi Mungu. Tuwatunze na kuokoa maisha yao. Tuokoe maisha ya watoto, sio kuokoa maisha ya watoto walio kanisani tu, hata watoto walioko mtaani. Tuwahubirie Injili, tuwalete kwa Yesu. Hata mtoto ukimuona anaharibikiwa, lazima umkanye. Sio mpaka awe wa kanisani mahali hapa, hata majirani zetu, hata watu wengine, hata mtoto ukiwa unatembea barabarani, mtoto anafanya kitu ambacho sio, lazima umkanye. Acha we mtoto, unachokifanya hiki sio kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Malezi bora ya watoto ni tunu ya taifa na ya maisha yao ya baadaye. Mlea mtoto vizuri hata aibisha hata siku moja. Wazazi sisi ni barua kwa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi sisi ni barua kwa watoto wetu. Wazazi sisi ni shamba darasa kwa watoto wetu. Wazazi sisi ni mfano kwa watoto wetu. Jitahidi mzazi, jitahidi kutenda mema na watoto wetu, kuwafundisha maadili mazuri ya kumpendeza Mungu. Mzazi usipokuwa na matendo mema, mwanao akiona unafanya hivyo na wenyewe wanaiga.
Lazima ataiga matendo mabaya unayoyafanya. Kwa hiyo wazazi, tuwe barua, tuwe kinara kwa watoto wetu, ili watoto wanapokuona au unavyowafundisha waone kwamba kumbe inabidi tuishi hivi. Mtoto akikosea ukimkanya anaona kumbe hapa inabidi nienende hivi, niachane na njia mbaya, niende kwenye njia nzuri. Haleluya watoto wa Mungu. Haleluya wazazi. Mungu anawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Twende tusome Mithali 22 mstari wa 6. Atakayepata asome, tusaidiane. Mstari wa 6.
Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Amina. Mlee mtoto katika. Kwa hiyo tuwapende watoto wote, wapende hata na watoto wengine ambao sio mpaka umewazaa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Haipendezi kumuona mtoto wa mwenzio anaharibikiwa halafu wewe unafurahi. Tuokoe maisha watoto wetu mtaani. Tuwafundishe watoto kuwa na umoja. Tuwafundishe watoto wawe na upendo. Tuwafundishe watoto neno la Mungu. Tuwafundishe watoto kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwafundishe watoto neno la Mungu, neno la ukweli, neno kwenye Biblia, kuwafundisha iliyo kweli ili tusiwapotoshe. Ukimpotosha huyu mtoto akiwa bado mdogo, akishakuwa mtu mzima anaendelea hivyo hivyo. Ukimwambia mtoto mtegemee Mungu, hata ukiwa shuleni muombe Mungu akusaidie katika masomo yako, anaendelea hivyo hivyo. Lakini ukimwambia mwanangu chukua mafuta haya paka, unavyoingia kwenye mtihani paka hivyo, tunawaharibu watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mtoto wako, watoto hao wanajua kuomba. Amina. Hata kama ni maneno mawili matatu, hayo hayo Mungu anayapokea maombi yao. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wetu tusiwapotoshe. Watoto ni kama sponji, wanameza vile tunavyowapa. Sponji kama hii hapa, au sponji kama sponji, kila mtu anajua sponji. Sponji ukiiweka kwenye maji hivi lazima ifyonze maji yote. Kwa hiyo hawa watoto ni kama sponji, utakachompa hicho hicho ndo atakachochukua. Wazazi tuwalee watoto vizuri. Wazazi tuwafundishe watoto maadili mema. Wazazi tuwanye watoto, tuwakaripie watoto, na panapobidi tusiwanyime fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akitenda baya tusimnyime fimbo, na Biblia imesema. Bwana Yesu asifiwe. Tuwakaribie watoto, tusiwanyime fimbo, tusiwalee watoto kimayai mayai, baadaye watakuja kukuaibisha. Lazima tuwalee watoto katika misingi mizuri, misingi impendezayo Mungu, misingi yenye maadili. Haleluya, haleluya. Tumshangilie Mungu makofi mengi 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 mengi. Watoto wetu tuwaelekeze na pia tuwakanye. Na mtu akimkanya mwanao mzazi usikasirike, kwa sababu mtoto sio wako peke yako. Lazima tusaidiane wazazi, tupo kabisa. Maana kuna mzazi mwingine ukimgusa mwanae inakuwa ni shida, hadi unajuta kwa nini umemgusa mtoto. Hivi kweli mtu mzima Akili mpiga mtoto pasipo sababu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwalee wazazi hivyo, wazazi tuwalee watoto vyema kwa maadili. Hakuna mtu mwenye akili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome Mithali 28 mstari wa 24. Mithali 28 mstari wa 24. Mithali 28 mstari wa 24.
Amina. Methali 28 mstari, Methali sura ya 28 mstari wa 4 nao nasema, Mstari wa 24 nao nasema, aibaye mali ya babaye au mamaye na kusema si kosa, mwana huyo ni rafiki wa mtu mharibifu.
Mstari wa 24. Amina. Watoto, watoto mpo? Haibae mali ya babae au mamae na kusema si kosa, mwana huyo ni rafiki wa mtu mharibifu. Usimwibie baba kitu chochote kile au mama kitu chochote kile. Usijichukulie kitu bila kuomba. Amina watoto. Amina watoto. Naongea na watoto, watoto. Amina. Usijichukulie kitu bila kuomba. Usiibe kitu chochote kile nyumbani, hata sehemu yoyote ile. Ukikichukua unakuwa mtoto wa shetani. We ni mtoto wa nani? Nyie ni watoto wa nani? Nyie ni watoto wa Amina. Nyie ni watoto wa Mungu. Lazima ukihitaji kitu uombe, sio unaiba. Amina, bariki. Amina. Kwa hiyo uombe, uombe upewe, sio unajichukulia, sio unaiba. Kuiba ni dhambi. Amina watoto wazuri. Watoto wazuri mpo? Amina. Msiibe, msichukue kitu, msichukue vitu ambavyo sio vyenu. Amina. Amina. Nyie ni watoto wa Mungu. Hebu makofi mengi kwa watoto wetu. Makofi mengi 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 mengi. Amina. Na pia Roho Mtakatifu hana uwezo wa kujazwa kwa mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wadogo hawa wanapokea Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu. Watoto tuwafundishe jinsi Roho Mtakatifu, tuwafundishe habari ya Roho Mtakatifu. Kwa nini nasema hivyo? Kama shetani anaweza kutumia watoto wadogo miaka 2 au miaka 3 katika nguvu za giza, tunashindwa nini sisi kuwafundisha watoto wetu ujazo wa Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Watoto wadogo hawa wanatumikishwa katika nguvu za giza, lakini sisi tunashindwa nini kuwafundisha watoto habari ya Roho Mtakatifu na wakajazwa na wakabubujika? Roho wa Bwana yuko pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Tuwafundishe watoto habari ya Roho Mtakatifu. Tuwafundishe watoto ujazo wa Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie tuwafundishe watoto habari ya uzima wa milele. Na wazazi tusaidiane. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi tusaidiane kuwafundisha watoto katika njia iendayo mbinguni, katika matendo mazuri. Sio anasema mtoto atafundishwa huko huko kanisani na mwalimu Sunday school. Hapana, hata ukiwa nyumbani mfundishe mtoto wako ya Bwana Yesu asifiwe.
Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mfundishe mtoto wako, mfundishe.
Tusome Mithali
Wanajua sana hawa, ndio maana nikasema watoto ni kama sponji. Ukishafundisha kile wanachokimeza basi
29 mstari wa kwanza.
kinazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuyabadilishe Maisha ya watoto kwa pamoja na pia kwa mfano wa kuigwa. Wazazi safi, wazazi safi. Makofi kwa wazazi wetu, makofi kwa wazazi wa watoto. Hakika Mungu wetu anawapenda hata watakapokuwa wazee. Mungu awabariki na Mungu abariki somo hili. Twende kushukuru. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru we Bwana. Tunasema asante mfalme wa mbinguni. Asante Jehova kwa kutulisha neno lako e Baba Mungu wa mbinguni. Umetukumbusha e Jehova kwamba tuwalee watoto katika njia iwapasayo, nao hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Asante Baba kwa ajili ya watoto hawa e Jehova. Asante mfalme kwa ajili ya zawadi hizi ulizotupatia e Bwana. Asante mfalme wa mbinguni kwa baraka hizi ulizotupatia Jehova. Tunakushukuru Bwana. Tunasema asante mfalme wa mfalme. Asante Mungu wa miungu. Hakika tutawapenda watoto wetu, tutawafundisha njia ikupendezayo e Bwana. Asante Baba Mungu wa mbinguni, endelea kuwashindia watoto hawa e Bwana. Endelea kuwatetea watoto hao Bwana. Wakanyagapo waingiapo roho Bwana, usiwapungukie mfalme wa mfalme. Bwana, ukawafunike katika mbawa zako e Mungu wa mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naomba na kushukuru. Wote tuseme amen.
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 Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Asante kwa mwalimu. Hiyo inapendeza. Kwa somo nzuri inahusu kuwalea watoto katika njia iwapasayo. Ni hatari kabisa tusipowalea katika njia iwapasavyo.
Njoni hapa mbele watoto wote. Kila mtoto njoo hapa mbele. Mzazi ukiwaona mtoto aweze kusimama, njoo naye. Ni siku yao leo. Wote wana nafasi vizuri, wala hakuna atakayeachwa. Ndio, asante. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya baraka za mtoto huyu. Kwa ni mwema wakati wa mtoto wake, na utakuwa ni mwema uliyemponya tangu tumboni mwa mama yake, na sasa bado unamponya akiwa katika ulimwengu. Ondoa miungu ndani yake inayomharibia asiwe mtoto wa madhabahu.
Mimi nachukua video, yeye anachukua picha. Mimi nachukua video ya maombi, hapo yeye anachukua picha.
Rudishe kwenye madhabahu hii, mrudishe kwenye madhabahu ya Roho Mtakatifu kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo. Atoke kwenye nguvu za kishetani, atoke kwenye nguvu za kichawi, atoke kwenye nguvu za mizimu, aje kwenye nguvu za Roho Mtakatifu kuanzia leo, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia mafuta na nguvu na uwezo na mamlaka kwa ajili ya mtoto huyu. Baba, naomba Bwana ukambariki. Ninawakomboa watoto wako damu ya Yesu hai. Naachilia neema na uponyaji na ulinzi kwa damu ya Yesu hai. Baba, wakakue katika kiwango, wakaongezeke elimu, wakawa na akili, wakawa ni watoto wazuri wa Mungu wanamjua Bwana.
Baba, katika jina la Yesu, naomba mbariki mtoto huyu Bwana, kwa mujibu wa neno lako e Mungu, ukamuinue kuwa katika madhabahu yako siku zote, ukamuinue na kummilikisha katika nguvu ya Roho Mtakatifu, kamfanyie wepesi, kamfanyie uzima, kamfanyie baraka, kamfanyie uponyaji, kamuinulie uzao wa Roho Mtakatifu wa kimadhabahu ya Mungu, ukamuondoe katika madhabahu ile iharibikayo, ile madhabahu ya kipepo na ushetani, kwa jina la Yesu Kristo. Milikishe katika utukufu wa jina la Yesu. Amen. Baba, ukambariki mtoto huyu akakue na kuongezeka na kuinuliwa katika viwango vya juu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, kwa jina lake akaitwe duniani na mbinguni, katika jina la Yesu ukamuondolee kila mapepo na kila ibada ya roho ya kuzimu na mashetani na mizimu na uchawi usionekane katika maisha yake, wala mlozi wala mchawi asionekane kwake, katika jina la Yesu mshindi.
Mnachanganyana huko. Wewe acha kinanda basi.
Baba, katika jina la Yesu tunamwombea na kumtakia kila ushindi mtoto huyu Bwana, kukua kwake na kuongezeka na kuinuliwa.
Hiki kinakuwa vina.
Baba, muinue mtoto huyu wango vile vya Roho Mtakatifu.
Ukamwondolee mbali ile roho ifishayo, roho ile ipotezayo, roho ile ya mauti, roho ile ya kuzimu na mizimu, kwa jina la Yesu. Bwana ukamuinue wako huyu ili akakutumikie tangu sasa na mpaka milele. Kwa Amen. Baba, katika jina la Yesu namuinua mtoto huyu e Bwana katika madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, akawe na jina lilo hai ndani yake, lile jina la madhabahuni, madhabahu ya mbinguni. Baba, ukamponye kutoka katika kila miungu na kila tabia ya asili, kwa jina la Yesu Kristo akawe na tabia ya mbinguni. Katika jina la Yesu kamlinde na kumponya wakati wote anapokuwa na kuongezeka viwango vyote, akakutumikie. Amen. Baba, katika jina la Yesu namuinua mtoto huyu Baba katika viwango vile vya roho, namuweka mkononi mwako na katika nguvu ya Roho Mtakatifu akapate kuonekana katika viwango vile vya juu. Roho Mtakatifu, pokea sifa na heshima kuanzia sasa, akainuliwe Baba, akapate uzima na uponyaji, akalindwe kutoka katika migogoro yote ya dunia hii, akaponywe kwa jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunamweka mtoto huyu katika viwango vile vya uponyaji na madhabahu ya mbinguni. Baba, tazama sasa yuko madhabahuni kwako, na sasa tunammilikisha katika madhabahu hii kwa malezi haya ambayo Baba mpaka hata yaacha hata atakapokuwa mtu mzima. Katika jina la Yesu ukamwondolee magonjwa, ukamwondolee kila aina yote ya roho zifishazo na roho zinazoangamiza, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Jamani, haleluya. Hebu kanisa tusimame sasa. Amen. Tusimame sasa. Jamani, ninyi kanisa ndio mnaowalea watoto hawa. Kanisa ndio mnaowachunga watoto hawa. Kwa maana Yesu aliye ndani yenu ndiye mchungaji wa watoto hawa, kama anavyokuchunga wewe, na ndio maana mtoto huyo anachungwa. Ukimharibu mtoto huyu, usipomchunga Yesu aliyekufundisha kumchunga mtoto, utadaiwa mtoto. Huyu mtoto ni kanisa la kesho. Huyu mtoto ni kiongozi wa kesho. Huyu mtoto ndio baraka yetu ya kanisa. Tusifanye uzembe kuwalea watoto. Tuwakanye katika mabaya, tuwabariki katika mazuri. Akitenda nzuri lolote, mbariki. Kama hivi leo ambavyo mmefanya sherehe yao, ni sehemu ya kuwabariki hao watoto. Hii sherehe hawataiacha kwenye mioyo yao, kumbukumbu zao. Wataona kanisani ni kuzuri, huwa tunafanya na sherehe, huwa tunafanya hiki na hiki. Na kuna watu wengine wameandaa vitu mbalimbali wazazi, kwa sababu watoto wamefanya sherehe, amewapa na zawadi. Angalia walivyoshona na sare. Hii sare hii imekaa mpaka kwenye memory zao na mioyo yao. Hawataacha, atasema nilivaaga sare ilikuwa hivi na hivi, mpaka atakapokuwa mkubwa atasimulia. Jamani, haleluya. Kwa hiyo mtu kuja kumwambia kwamba asiende kanisani.
Amina studio. Karibu shemasi wetu uombe matoleo. Karibu.
Nakushukuru Mungu kwa sadaka hizi tunakutolea Mungu kwa ajili utubariki, utuinue, utuwekee hazina mbinguni, na kwa ajili ututakase kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Makofi mengi jamani. Msiwivu, msiwe mna wivu. Makofi mengi ya shangwe ya ushindi kwa Bwana Yesu. Karibuni kwa matoleo. Shemasi karibu. Tiba jinsi ilivyo. Kwa hiyo leo wale waimbaji binafsi ukiona hujapewa nafasi, uendelea kumtukuza Mungu kwa sababu leo wanakupoza na pilau na soda pia. Sawa? Sawa wapendwa, makofi mengi wanasifa wanapopita mbele. Makofi mengi. Wote tushangilie, wote tufurahi. Ni siku ya kufurahi.